Hello, habari. Naitwa Festo Amos, wengi wanaita Coach Amos. Ni mwalimu, mwelimishaji na mkufunzi katika eneo la nidhamu ya fedha na elimu ya fedha kwa ujumla ambayo mara nyingi huwa haifundishwi shuleni. Leo nakuletea somo zuri sana ambalo linahusu namna ya kujenga nidhamu ya fedha. Lakini kupekee kabisa, kabla sijaendelea, ni kutambulishie kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa. Tafuta pesa uheshimike. Ni kweli kwamba wote tunahitaji pesa ili tutimize malengo yetu. Ni lazima tuweze kuwa na pesa ili tuweze kufanya mambo yetu yaweze kwenda. Hakuna ndoto yoyote inaweza kufanikiwa hapa duniani bila kuwa na pesa. Utakuwa na mtaji wa uhai, utakuwa na mtaji wa afya, utakuwa na mtaji wa wazo, idea na ndoto, lakini pia utakuwa na mtaji wa watu. Mwisho wa siku utahitaji kuwa na mtaji wa fedha. Bila fedha hautafanya chochote, kwa sababu fedha imeandikwa kwamba ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo ndugu yangu, unahitaji kitabu hichi ili kiweze kukufundisha na kukupa nguvu ya kuitafuta hiyo pesa ili uweze kuheshimika, lakini utimize malengo na ndoto zako. Leo sasa twende moja kwa moja katika darasa na somo letu linalohusu namna ya kujenga nidhamu ya fedha. Kabla hatujaendelea, nikwambie tu kwamba eneo la nidhamu ya fedha ni eneo ambalo watu wengi sana wana changamoto. Ukija kwa wafanyabiashara, wafanyakazi, walimu, walioajiriwa na waliojiajiri, wengi wana shida sana katika eneo la nidhamu ya fedha kwa sababu zifuatazo. Elimu ya fedha haifundishwi shuleni. Elimu ya fedha watu wengi hatufundishwi nyumbani, lakini mbaya zaidi hata makanisani, kwenye nyumba za ibada, elimu ya fedha haifundishwi kabisa. Kwa hiyo nidhamu ya fedha unaihitaji kwa asilimia kubwa ili uweze kufanya mambo makubwa yenye tija, yanayoonekana, yanayoweza kukusaidia wewe kuishi maisha makubwa. Kwa hiyo basi, eneo la nidhamu ya fedha mimi naigawanya katika vipengele vikuu vitano. Unahitaji kujua namna nzuri ya kupata pesa, kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, unahitaji kujua namna nzuri ya kutumia fedha kwa nidhamu. Kitu cha tatu, unahitaji kujua namna nzuri ya kuweka akiba. Na jambo la nne, unahitaji kujua namna nzuri ya kuzidisha mapato yako, multiplication of your income. Na jambo la tano, unahitaji kujua namna nzuri ya kuiwekeza fedha yako. Kwa hiyo unaweza ukawa uko vizuri katika eneo fulani, lakini kama eneo lingine bado una shida, hutaweza kupiga hatua na kutimiza ndoto zako za kifedha, hatimaye kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Kwa sababu uhuru wa kifedha unahitaji, kwa kuwa bila fedha duniani hapa bado mambo yataenda vibaya kabisa. Unaweza ukawa na kila kitu, una elimu nzuri, una jina, unaheshimiwa, labda watu wengine nyumbani wanakuona kama ni mzaliwa wa kwanza au una kiwango fulani cha kimaisha ambacho watu fulani wanatamani wakuheshimu, au unaheshimika au unajulikana, una status au una position fulani. Lakini ndugu yangu, nikwambie ukweli tu kwamba bila kuwa na fedha bado itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwenye eneo la utafutaji wa fedha unahitaji kufahamu mambo yafuatayo. Kuna njia kuu tatu za kuweza kujipatia kipato hapa duniani. Njia ya kwanza ni kwa kutumia kipaji, njia ya pili ni kwa kutumia nini? Ujuzi. Njia ya tatu ni kwa kutumia taaluma. Taaluma unahitaji uwe na elimu, ukaajiriwe na mtu binafsi, uajiriwe na taasisi, uajiriwe na kampuni au kitu chochote, au mtu yeyote ambaye anaweza akakupatia tenda ya kukuajiri. Hapa unahitaji uwekeze akili yako, ujuzi wako, nguvu zako, muda wako na wewe mwenyewe uwepo ili uweze kulipwa nini? Pesa. Na kwenye eneo la kipaji tunasema hivi kwamba kipaji ndiyo tunu na zawadi pekee ambayo mwanadamu anazaliwa nayo ili aweze kuitumia kufanya mambo makubwa, kuishi kwa furaha, kuishi kwa amani, kuishi kwa matumaini, kuishi kwa kujifurahia, to proud of living, yani kujifurahia kuishi kwako. Hapo ndipo tunasema kwamba wewe unaishi maisha makubwa. Huwezi kufurahia maisha katika dunia hii endapo kama utakuwa ni mtu ambaye unaishi bila kutumia kipaji chako. Na kwenye kipaji tunapata vitu vitatu. Cha kwanza tunapata passion, yani shauku, sawa sawa. Jambo la pili kwenye kipaji tunapata kusudi, yani tunapata nini kilikufanya wewe uweze kuzaliwa. Na jambo la tatu kwenye kipaji tunapata ajira, yani mwanadamu alipozaliwa alizaliwa na ajira yake ndani yake. Yani duniani ili uweze kuwa na maisha mazuri, maisha bora, maisha yenye faraja na furaha, unahitaji uweze kuwa ni mtu ambaye unaishi kwa kutumia nini?
kipaji chako. Na jambo lingine tunafahamu kwamba ni eneo zima la ujuzi. Ujuzi ni uwezo wa kufanya kitu kwa ubunifu, kwa ubora na kwa namna ambayo inawafanya wale wanaokufuatilia au wanaonufaika na kazi yako waweze kuona kwamba wana bahati kubwa. Sio unafanya kitu unawaboa watu, unawakela, unafanya kitu afu watu hawafurahii wala hawafarijiki wala hawajisikii kama vile wana bahati kukutana na wewe. Hiyo ndiyo kazi ya ujuzi. Kwa hiyo ujuzi ni kitu muhimu sana ili uweze kupata pesa. Ujuzi wa kuzungumza, ujuzi wa kuandika, ujuzi wa kurekodi, ujuzi wa kufanya kitu chochote unauhitaji ili uweze kutimiza ndoto zako za hapa duniani. Lakini hapo nilikuwa nakwambia kwamba huwezi kuwa na nidhamu ya fedha endapo kama wewe mwenyewe hauna uwezo wa kuipata pesa. Ndio maana mimi katika mafunzo, elimu ambayo huwa naitoa kwenye taasisi mbalimbali, kwenye makampuni mbalimbali, kwa watu binafsi, kwenye vikundi na maeneo ambayo nimekuwa nikialikwa kwenda kufanya elimu na kutoa mafunzo haya, nimekuwa nikiwaambia kwamba hatua ya kwanza ya kujenga nidhamu ya fedha ni lazima kwanza uweze kuwa na ujuzi wa namna ya kutengeneza na kupata pesa. Baada ya kujua namna ya kupata pesa au kutengeneza pesa, ni lazima tujue kwamba kwenye eneo la matumizi ya fedha tunahitaji vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kujua kwanza nini kinaingia, cha pili nini kinatoka. Yaani uwe na uwezo wa kurekodi mapato yako na nini na matumizi yako. Tukikuuliza wewe ndugu yangu, leo wiki iliyopita ulitumia kiasi gani cha fedha, hivi unajua? Tukikuuliza mianya ya kuingiza fedha uliyokuwa nayo wiki iliyopita au mwezi uliopita au mwaka jana, unajua? Kama haujui, ni vigumu sana kufanya marekebisho na maboresho ya hali yako ya kifedha endapo kama haujui nini kinaingia na nini kinatoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hatua yako uliyoifikia katika kiwango cha mapato yako na matumizi yako, kwa sababu zifuatazo. Lazima kanuni ya mafanikio izingatiwe kwamba ili uweze kufanikiwa kifedha lazima mapato yako yawe makubwa kuliko nini? Kuliko matumizi yako. Lakini endapo kama mapato yako yataonekana ni madogo na matumizi yako yanaonekana ni makubwa, maana yake hapo utakuwa umefeli maradufu. Huwezi kufikia ndoto zako za kifedha endapo kama unatumia kikubwa kuliko kile unachokipata. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu unayenifuatilia, unajifunza katika darasa la leo la nidhamu ya fedha, nakwambia hivi, hakikisha mapato yako yanakuwa ni makubwa kuliko nini? Matumizi yako. Usije ukaferi, ukakwama, ukawa kama wale ambao wanaishi kwenye madeni. Ndani ya kitabu hiki cha nidhamu ya fedha ambacho kina title ambayo inaitwa Nguvu ya Fedha au Nguvu ya Pesa, nimeeleza na kuonesha kwamba watu wengi wanaishi maisha mabaya na magumu kwa sababu tu wanaishi pasipo kuzingatia kanuni ya mafanikio ya kifedha, kwamba kiwango chako cha mapato lazima kiwe ni kikubwa kuliko kiwango chako cha nini? Cha matumizi. Kwa hiyo huwezi kuyajua hayo mpaka uwe na kanuni na tabia ya kurekodi mapato yako na nini? Na matumizi yako. Lakini namna ya kufanya hivyo, najua wengi inawawia ngumu, lakini wewe chukua karatasi tu ya kawaida, igawanye kwa mbili, upande wa kulia andika matumizi, upande wa kushoto andika mapato. Halafu utakuwa unalinganisha kila siku nini kimeingia, nini kimetoka. Baada ya hapo kitakachofuata ni nini? Utatakiwa kujua sasa hali yako inaendaje. Kama mapato yako ni makubwa kuliko matumizi yako, uko kwenye hali nzuri, hongera sana. Lakini kama mapato yako ni madogo na matumizi yako ni makubwa, maana yake uko kwenye hali ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu uweze kujikita katika kuhakikisha hayo yote unayakamilisha. Lakini eneo lingine ambalo ni la muhimu sana kukubali, kuelewa na kujifunza ili uweze kuishi maisha ya uhakika na kuweza kutimiza ndoto zako za kimaisha na uwe na nguvu ya pesa, ni muhimu ujenge tabia ya kufanyaje? Ya kuweka akiba. Na kwenye eneo la kuweka akiba unahitaji kujua mambo yafuatayo. Kama unaingiza kipato chako kwa mwezi mara moja, yani wewe umeajiriwa, mshahara wako unaingia mara moja tu ndani ya mwezi mzima, Hakikisha katika kiwango kile kile matumizi yako yanakuwa ni madogo kuliko nini? Kuliko mapato yako, ili upate sehemu ya kuweka saving, uweke akiba. Kitendo cha kuishi kwenye madeni, kitendo cha kutumia pesa nyingi kuliko unayoingiza, kitendo cha kutumia pesa nyingi na kuingia kwenye madeni ambayo yanasababisha uwe na rundo na mzigo, inakuwa ni sababu au ni ishara kwamba hauwezi kufanikiwa kamwe katika eneo la kwenye fedha. Fedha ni muhimu iweze kutambulika, kueleweka, lakini pia uweze kuijua. Kwa hiyo hakikisha unaweza kujenga nidhamu ya fedha ili uweze kuishi maisha makubwa na utimize ndoto zako. Mwisho wa siku nipo kwa ajili ya kukufundisha. Jifunze kupitia kitabu hiki kimeandikwa Nguvu ya Pesa. Tafuta pesa uheshimike na utimize ndoto zako. Naitwa Festo Amos au Coach Amos. Tukutane kwa wakati mwingine. Asante sana.